Awamu ya pili, ikiwa leo ni tarehe 28 mwezi huu wa 7 mwaka wa 2026, mtazamaji, na studioni ninaye Mheshimiwa Martin Nyongesa ambaye atakuwa anatufahamisha tu kama nilivyokueleza kwamba tutakuwa tunazungumzia masuala tofauti tofauti ya kisiasa, yale ambayo yametendeka wiki jana na yale ambayo yanapaniwa kutendeka. Karibu sana studioni Bwana Martin Nyongesa.
Asante sana ndugu yangu Felix.
Nafikiri tulikuwa na wewe wiki jana, sivyo?
Yeah.
Wiki jana na nilikuwa namsikia kiongozi wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, walikuwa kule kaunti ya Kakamega kwenye kikao maalum, kikao cha wanachama wa ODM kule Kakamega pamoja na katibu mkuu wa chama cha ODM Bwana Edwin Sifuna. Tutakuwa tunazungumzia hayo Bwana Martin Nyongesa, na pia tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na maswala ya masomo. Waziri John Mbadi alizungumza akasema kwamba itakuwa vigumu sana kufadhili masomo ama serikali ya Kenya kwanza kufadhili masomo, kwamba masomo ya bure yatakuwa na tashwishi kidogo. Tumeona kikosi cha Kenya Kwanza juzi wamekuwa katika kaunti ya Bungoma, hususan Bungoma ama town ya Bungoma.
Yeah.
Yeah. Na masuala tofauti tofauti. Kuna tetesi kwamba kule katika kiwanda cha Nzoia pia kuna mambo ambayo yanaendelea kule ambayo tutakuwa tunazungumzia. Hapo jana pia viongozi wa chama cha DCP walipata kichapo. Kunani Bwana Martin Nyongesa? Lakini moja kwa moja wacha tuanze na kuhusiana na masuala ya masomo. Waziri John Mbadi wakati ambapo alikuwa katika kikao na wabunge, kile kikao maalum cha wabunge, alisema kwamba itakuwa vigumu sana kupata ufadhili ama wanafunzi kupata ufadhili wa bure kutoka kwa serikali, na akasema kwamba mwanafunzi hapo awali alikuwa anapata shilingi 22,000, akasema kwamba itakuwa chini hadi shilingi 16,000. Na baadaye alisema haya, alisema kwamba wanafunzi nchini Kenya ni wengi na kwamba mgao ulioko kwenye bajeti hautoshi kufadhili wanafunzi hao wengi, na kwamba hazina ya kitaifa itatoa mgao ulio kwenye bajeti. Bwana Martin, sijui masomo yatalegezwa, yatalemazwa ama kutakwepo na pengine Mungu atasaidia mbeleni, kwa sababu juzi tumemsikia pia Profesa Kithure Kindiki, naibu rais, akasema kwamba ignore the naysayers.
Yeah, unajua sasa mimi kulingana na mimi na maoni yangu, hiyo ni kama kuua maono ambayo yalianzishwa na mzee hayati Mwai Kibaki. Na hayo maono, Kibaki ni wale viongozi ambao walikuwa waanzilishi wa hii nchi na walikuwa wanafuata, walikuwa na maono fulani na ndoto fulani kuhusu nchi ya Kenya. Walikuwa wanaona jinsi hii nchi inavyoendelea na wakaonelea kwamba it's important kusaidia Mkenya wa kawaida ambaye hana mapato yoyote. Lazima kufanya mtoto wa hiyo Mkenya mwenye hana mapato yoyote pia apate masomo, apate kitu ambacho kitamsaidia in future. Serikali ikaweze kufadhili masomo. Na nakumbuka vizuri sana hiyo wakati siku zetu si tukiwa katika shule za msingi, watu wengi walikuwa wana drop out. Reason ilikuwa ni kwamba hawana school fees. Watu wengi wangefika class 4 wame drop out. Wakati anafukuzwa, sijui aende nyumbani, sijui pesa ya activity, sijui pesa ya nini, anapoenda anaenda akipotelea huko hivyo. Na huyu mtu ukimuona ni mwerevu, lakini kwa vile hana hiyo tu mapato kidogo, wazazi wake hawajiwezi, anaenda akipotea hivyo na ndoto yake inakufia hapo. Mpaka until Kibaki alivyokuja. Na wakati Kibaki alikuja akabadilisha huo mfumo, akasema tukuwe na masomo ya bure. Na wakaanza kuleta capitation katika shule za msingi.
Alafu baadaye wakaleta katika shule za sekondari. Mimi naona Mbadi hapo amenoa kwa kusema ya kwamba serikali haiwezi kufund hiyo budget ya kulipia watoto ambao ni maskini wapate masomo. Every Kenyan, kulingana na katiba ya Kenya 2010, kila Mkenya ana haki ya kupata masomo. Na wewe ukiangalia hii capitation ilikuwa 22,000 ni mwaka gani? Sasa saa hii maisha inaenda juu ama inaenda chini? Hii capitation wakati walianza kupeleka 22,000 kwa kila mwanafunzi, hiyo ilikuwa ni mwaka wa huko nyuma 2000 sijui na mbili ama 2007. Saa hizi we are like almost 25 years down, 23 years down the line. 23 years down the line, wewe unataka kusema sasa uchumi umerudi chini, at least hiyo pesa wapunguze, eh? Ile hali vitu zimepanda bei maradufu. Wewe ukiona hizi shule zitaweza kuwa managed kweli? Hapo Mbadi alisema yeye ni expert, lakini naona ni expert wa kuumiza Wakenya.
Mbadi anasema kwamba ni sawa, hapo awali kumekuwa na ufadhili kama huo, lakini kwa sasa wanafunzi ni wengi sana.
But pia wewe ukiangalia bajeti ya Kenya hiyo wakati ilikuwa pesa ngapi? Bajeti ya Kenya hiyo wakati ilikuwa sijui 1 trillion, 1.5. Saa hizi tuko 4 trillion. Kwa nini bajeti ina increase? Ina increase kwa sababu Wakenya pia population ime increase. Na hiyo ndio nasema Mbadi yeye alienda kama expert kutoka ODM kwenda kusaidia Ruto, lakini mimi naona nyani ni wale wale tu. Amefika huko amekuwa na tamaa mingi, ameanza kuimba Ruto tano tena, yaani amechanganyikiwa. Nikiangalia Mbadi, kulingana na maoni yangu, Mbadi amechanganyikiwa kabisa kwa sababu ya pesa.
Nataka uniweke wazi, haya maamuzi ni ya Mbadi peke yake ama kuna kile kikao ambacho wanaketi mawaziri wanajadili haya maswala kabla ya Mbadi kwenda kuyazungumzia kwenye bunge? Maamuzi yake.
Hayo mimi kulingana na mimi wanakaa kama hiyo Ministry ya Education, na wewe jinsi unavyojua katika hii serikali ya Kenya Kwanza ni kwamba advisors wa hii serikali huwa wanaadvisiwa na yule ambaye wanatakana kuadvise. So katika hii serikali ya Kenya Kwanza, whether you have 10 or 20 advisors or 30, their work ni kukula mshahara. They are just there to be seen, not to be heard. So kile mkubwa amefikiria ndicho anakuambia uende uimplement.
So kulingana na wewe, haya si maamuzi ya John Mbadi.
Yeye pengine amefuata nyayo za mkubwa wake. You become the advice of your advisors. Because siwezi fikiria kulingana na mimi, Mkenya tu in his normal senses anaweza taka kwenda kufinyilia mtoto innocent, mtoto wa maskini ambaye anapata kitu kidogo hapo, na sio pesa anapata, ni masomo. Uende umnyang'anye ile kidogo ambayo aliachiwa na mababu zake kina Mwai Kibaki, wameenda, may his soul rest in peace. Alafu wewe umekuja saa hii unanyang'anya, unataka kuweka kwa mfuko yako. Hapana.
Unajua, jambo la kushangaza ni kwamba nilimsikia yule mwakilishi wa kina mama Jematia akizungumza akisema kwamba masomo ya bure yamekosa maana.
Kulingana na yeye, kwa sababu yeye yuko na pesa ya kusomesha watoto wake, lakini yule mwenye hana, utamwambia masomo ya bure imekosa maana, na yeye hana. Nimekuambia tu hapa vizuri, sisi tukiwa wadogo enzi zetu, wakati tukiwa katika shule za msingi, watu wengi wali drop out of school, waliacha shule, na sio kwa kutaka kwao, ni kwa sababu ya kukosa. Some of us tuling'ang'ana na masomo sana, sio kwa kutaka kwetu, ni kwa kukosa. Wewe umefukuzwa nyumbani, kila siku wewe uko tu nyumbani, wenzako wako darasani, kwa sababu ya pesa ya kulipa karo. Kama tungesoma shule za msingi wakati ya Kibaki, pengine wengine wetu hatungeng'ang'ana jinsi tuling'ang'ana, kwa sababu wazazi wetu hawakujiweza. Yeah.
Haya ndo hayo, na nataka tuzungumzie kidogo matamshi yake Profesa Kithure Kindiki. Juzi amekuwa hapa katika kaunti ya Bungoma na tutakuwa pia tunaangazia yale ambayo walizungumza hivi majuzi wakiwa hapa katika kaunti ya Bungoma. Kithure Kindiki alisema kwamba ignore the naysayers, kwamba masomo ya bure hayapo tena. Alikuwa anazungumza serikali, double speech zile.
Wewe ukiangalia, kwanza alikuwa anasema ignore the naysayers. Wale wanasema masomo ya bure hayapo tena. But ni waziri wake ndiye amesema.
That's the question.
Ni waziri wake. Unajua sasa hii serikali kulingana na mimi imechanganyikiwa. Kama unasikia tu mtu amechanganyikiwa, hajui ni nini, ukimshtua anakuambia ni hii. Ukirudi tena anakuambia ni hii. Ushawahi pata a criminal yule ambaye amekuwa cornered na anajaribu kudanganya? Unajua mtu mwenye hajui kudanganya akikudanganya utajua tu huyu anadanganya. Lakini mtu muongo akikudanganya utajua hiyo ni ukweli. Sasa watu kama Kindiki wamejipata kwa hizo circles. Unajua mkubwa wao ni master wa double speak. Lakini hao wengine they are students, lakini they have not mastered. That is why unapata Mbadi anajichanganya, anasema hakuna masomo ya bure. Kindiki anakuja anasema oh, ignore the naysayers. Yaani aka anapinga waziri wake. Unaona?
Unajua akipinga waziri wake ile linamaanisha kwamba pengine ni maamuzi yake John Mbadi peke yake, pengine hakuhusisha vitengo tofauti tofauti.
But wacha nikwambie, John Mbadi akiongea anaongea kwa niaba ya Ruto. Hata sio Kindiki. Wewe unajua Gachagua alikuwa impeached kwa nini? Ni kwa sababu yeye alikuwa anafuatilia masuala. Kile kitu anaona ni kibaya, anasema hapa haiwezekani. Lakini Kindiki hata anashtukia tu amesema kitu na bosi akimuita umesema nini? Anasema I'm sorry sir. Unajua na ako kasauti kake.
Sasa kulingana na wewe mheshimiwa, ni kwamba kidogo serikali ya Kenya Kwanza imekosa kujukumika na the buck stops at home.
And the president, kiongozi wa serikali,
Unajua nasema hivyo kwa sababu kuna wengi wamemkashifu sana kwenye mitandao Waziri John Mbadi wamemkashifu sana, lakini pengine haya sio maamuzi yake,
yeah. Wacha nikwambie, katika serikali ya Ruto, waziri yeyote he's there to be seen but not to be heard. Anything you do lazima uende ukae useme. That is why unaona saizi rais, Mheshimiwa Rais ako na shida kubwa sana because vitu nyingi ni yeye mwenyewe anaenda kudefend, yeye mwenyewe anaenda kuongea in person. So ndio naona Wakenya wengi salvo zinaenda kwake. Ukichunguza vizuri katika wizara zote za Kenya, unajua mawaziri hawasikiki. Like unlike the days of Kibaki where we used to have very powerful ministers. Eh? Hata saa hii tu nikikuuliza tu waziri kama wa nini, wewe unasikia hata Joho akiongea.
sio rahisi.
Haya, waziri wa leba ni nani?
Yule wa maji
Waziri wa leba ni nani kwanza? Unamjua? Eh? Kumbuka zile siku tulikuwa na kina Kazungu Kambi. Anatoa, yani unajua tu waziri wa leba ni nani?
Very, very powerful.
Ni Kazungu Kambi. Wanapelekana na Atwoli mbio. Eh? Wewe unajua waziri wa leba wa saa hii? Hata waziri wa maji ni nani? By the way, hata simjui.
Yule kijana kutoka Murang'a.
Ushawahi msikia?
Sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi.
So waziri katika hii serikali, they are just there to be seen, not to be heard. Even not to be seen, because they are nowhere to be seen. Leave alone being heard. Yeah.
Kwa hivyo kidogo kumaanisha kwamba huu mgao wa shilingi 22,000 Umeshuka hadi shilingi 16,000. Ili inamaanisha kwamba wazazi lazima watatia bidii.
Lazima, kwa sababu ukiangalia saa hii vitu zimepanda bei. Kile kitu tulinunua 2007 shilingi 100, saa hizi ni shilingi 200. Na wewe capitation yenye ilikuwa 22,000 2007, wewe 2025 una reduce to 16,000.
That's around 6,000.
Surely. Eh? Ume hive off 6,000. Are you really normal? Mafuta ilikuwa pesa ngapi 2007? Mafuta ya gari lita moja ya petroli. Eh? Lita ya petroli.
Alafu jambo la kushangaza pia, mheshimiwa, ni kwamba hata hizi pesa wakati mwingine inakuwa vigumu sana kufika katika shule.
Yeah. Tena wanapeleka nusu nusu. Hata hii nini, hii capitation hii anasema 16,000, pengine hatapeleka. Mimi naona Mbadi pia ameingia huko ndani, amekuwa mwizi wa kawaida. Sasa wamepeleka experts wa kuibia baba pia.
Wanaiba ama pia wanafuata tu masharti?
Acha nikwambie. Kuna verse katika Biblia, wakati wa Noa, mvua iliponyesha, maji ikajaa ikaua kila kitu, na Noa akatengeneza safina, watu wakakaa ndani, akaweka wanyama na kila kitu. Biblia inasema walituma nini? Kunguru kwenda kuangalia kama maji imeisha. Wakati kunguru alienda, alifika huko akapata maji iliisha, kuna mizoga za nyama ziko hapo, na yeye akaendelea kula mizoga za nyama, hakurudisha report. Mimi naona Raila Odinga alituma experts huko na wamefika huko wamekuwa kunguru. Saa hii wako very serious kwa kula mizoga.
Na wanasema kwamba hawabanduki.
Na hawabanduki, wanakuambia Ruto ni two term. Unajua wasikizi ground. Ukisikiza ground, Wanakenya wanakuambia tumechoka na hii serikali. Hii 2027 itafika lini? Eh? Hata sijui nani alisema jana, akasema sasa hata hii kitu, hii mambo ya 2027 hakuna, wache tumalizie tu half term.
Unajua, tukizungumzia pia kuhusiana na masuala ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, sema kwamba na wale ambao wana ujuzi sana, the experts ambao wako katika serikali ya Kenya Kwanza. Hivi majuzi tumeona katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amedhalilishwa sana, amekashifiwa sana na viongozi wa chama cha ODM, wale ambao wanatokea kule sehemu ya Nyanza, na hivi majuzi wamekuwa na mkutano kule kaunti ya Kakamega, na Edwin Sifuna alionekana kutetewa sana na wabunge wengi kutoka eneo la magharibi. Wale pengine ambao hawakumtetea ni gavana wa kaunti ya Busia, Otuoma, pamoja na Francis Atwoli, pamoja na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, lakini wengine walionekana kumuunga mkono sana. Inamaanisha nini? Raila pengine anaogopa iwapo Edwin Sifuna atagura chama cha ODM atakosa ushawishi eneo la magharibi.
Wewe uliona wakati Atwoli alisimama akianza kukashifu Sifuna, akaanza kupata shida na wananchi.
Alipata Sana.
Hiyo ni kumaanisha hao watu hawasikizi ground. Sasa anafika hapo anapata resistance kutoka kwa ground, anasema, anashtuka, anasema, "Hey, kumbe ni nyinyi mlimtuma." Sasa hiyo ndio ground. Na hiyo ndio Gachagua huwa anawaambia kila wakati, msikize ground. Don't make decisions at the top na mnaanza kupeana amri kutoka huko. Sikiza Wakenya wanataka nini. Eh? Wakenya wako na Sifuna, wana support Sifuna. Na wewe unatoka huko unakuja unaanza kumkashifu mbele ya Wakenya. Wewe enda ujifiche huko kwa TV vile mimi niko hapa kwa studio penye hakuna mtu yeyote hapa wa kunikashifu. Usemee huko umalize mambo yako na uende. Lakini ujue ground ni tofauti. Kule nje ni tofauti. Wakenya wana support Sifuna, leave alone viongozi wa Kiluhya peke yao. Wakenya wote, unajua Wakenya wamechoka na hii serikali.
Na mtu yeyote anayetoa nguo hii serikali na kuonyesha uvundo wake, Wakenya wanataka waone hiyo uvundo,
Mheshimiwa Raila alisema kwamba kila Mkenya na kila mwanachama wa ODM ana uhuru wa kuzungumza, kusema maoni yake. Sifuna pia ni maoni yake. Nasema kwamba yule ambaye anataka kuzungumza azungumze, na kuna wale ambao wameonekana sana wakimtaka Seneta Sifuna aondolewe katika chama cha ODM ama ajiuzulu, lakini
ajiuzulu. But baba pia si mtu wa kumwamini sana. Hiyo nayo ujue.
baba Raila amenyamaza.
Hata last time wakati nilikuwa hapa nilikwambia baba si mtu wa kumwamini. Baba pia ako na double speak. Ukiangalia huku Sifuna anakashifu serikali, hawa wengine wanaambia Ruto ni two term. Unaona? Lakini Sifuna amechukua msimamo. Wale wanaambia Ruto ni two term, baba amenyamaza. Wakijaribu kukashifu Sifuna, anasema hiyo ni msimamo wa chama. Na nilikupa mfano wa 2002, bado tunarudi kule nyuma kwa sababu baba tumemjua kutoka hiyo miaka yote. 2002 Jogoo ikiungana na Tinga wakatuwekea pale wachoraji wa zile cartoons, wakachora wakatuwekea Jogoo amemeza Tinga. Kukawa na celebrations Kisumu. I remember Kisumu people celebrated, wakasema next is presidency. Raila akawa SG wa KANU. Lakini towards the elections, the same 202, wakatuletea tena katuni nyingine kwa gazeti ati Tinga amengurumia katika tumbo la Jogoo.
Jogoo.
Jogoo amemtema. Tinga alinguruma mpaka Jogoo akamtema Tinga. Eh? So mimi nataka kuambia huyo sasa ndio Raila Amolo Odinga.
Lakini wanasema kwamba kwa sasa mambo yamebadilika. Inaonekana kana kwamba chama cha UDA chini ya Rais William Ruto kimewameza ODM. Kimemeza ODM.
Mimi nataka kuambia ukweli na tutarudi hapa tuyaongelee. Raila amezeki. Najua kuna msemo kwa Kibukusu ya kusema si byaba si bina muhoho mekafuchalisa.
Kumaanisha ni
Yaani kitu kibaya ni kibaya tu. Kuna huyu mnyama anaitwa bongo bongo. Alijaribu kumeza katapila.
Lisa.
Lisa. Si alimtema. There's something you cannot swallow, however much you try. Yeah.
Kumaanisha kwamba Edwin Sifuna ana ushawishi mkubwa katika chama cha ODM.
Yeah.
Kuna viongozi, tumeona viongozi kutoka eneo la Nyanza wamejaribu sana, wanataka aondolewe Edwin Sifuna, lakini baba habanduki.
Okay. Edwin Sifuna ni katibu mkuu wa chama.
Yes.
He is the custodian ya chama cha ODM na yeye ndio spokesman. Lakini kuna kitu nataka kuambia Kenya hii ambacho hakiwezi isha saa hii. Kenya kuna ukabila na vyama nyingi ni za ukabila. Na ulisikia wanachama wengine wa ODM wakiambia Edwin Sifuna, ODM ni chama ya Wajaluo, and they were very clear and frank. Wewe enda tafuta chama ya Wabukusu, utuachie ODM yetu.
Mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala aliwajibu wakati ambapo yes.
Yeah. Yeah. But you see, hata Raphael akiwajibu, umeambiwa kuna msemo kwa Kibukusu unaosema na munyuka bolali balali wa hasira waulie. Eh? The hyena told the stone that even if you keep quiet you have heard. Sasa even if hao Waluhya wa pretend wajesikia wale wako ODM,
That's the truth.
hiyo ndio ukweli, wameambiwa. Hiyo sio chama yao.
Ukisema hivyo unamaanisha kwamba wale ambao pengine wapo katika chama cha ODM kutoka jamii ya Mulembe, it's time.
Yeah, na I'm sure wakiguza Sifuna, that will be the end of ODM in Luhyaland.
But you know, hata hao Waluhya wetu sometimes sijui wanakaaje. Unajua hata wakiambiwa hii maneno tumewaambia kutoka kitambo, wanafuatafuata ati baba baba baba. Saa hii wamekuwa wanachukia sijui Gachagua ati ni mkabila sijui nini. Wacha nikuambie ndugu yangu, wacha nikuambie, kila mtu lazima arudi kwao, umake sure nyumba yenu iko in order, umeshikana kama familia, ndio mtoke muende mshikane na wengine. Wewe huwezi enda ukatalia kwa nyumba ya wenyewe, wewe utacheza chezea tu huko nje, lakini wenye nyumba wanakula.
Unajua mheshimiwa, kuna yule anakutazama na anasema hata wakigura chama cha ODM wataelekea wapi? Hamna msimamo. Eneo la magharibi, jamii ya Mulembe, kuna vyama tofauti tofauti, kuna DAP Kenya, kuna kina Ford Kenya, vyama, lakini hawana ule msimamo, hawana ule umoja.
Unajua mimi kila wakati nimekuwa nasema hili nikirudia, hawa viongozi wetu sasa, wale wako kwa uongozi ambao wamekuwa huko kwa miaka mingi na wamekuwa na ubinafsi mwingi, kama hatutawatoa na tulete uongozi mpya, bado tuko na shida. But nataka kushukuru Waluhya generally saa hii wamefunguka macho. Ukiangalia wakati Natembeya ameamuka akaanza kuemerge, ukiangalia vizuri Waluhya wanaanza kuona a leader is coming up who can unite all the Luhyas. Leave alone hao viongozi ambao tumekuwa nao ambao wako self-centered. Wetangula ako hapa na Ford Kenya kake, Musalia ako hapo na sijui ka ANC kake, Eugene na DAPK, sijui nani, sijui Kukubo, sijui nani. Everybody is coming up with a political party.
Roots Party.
Roots Party. Kila mtu anataka kuwa party leader na kila mtu anataka kuwa president. Hiyo ni upumbavu. Na mimi ningependa kusihi Waluhya, we must clear all this team. Watoke mbele, hao wazee wakitoka tutashikana na tufuate kiongozi mmoja ambaye ni Natembeya.
Kivyako ni Natembeya.
Mimi naona Natembeya ameemerge. Mimi nitamsupport. Mimi sijakaa na Natembeya hata kwa meza hivi.
Unajua unanishangaza sana wakati ambapo unasema kwamba tu Waluhya ama jamii ya Mulembe mfuate Natembeya. Mbona isiwe Eugene Wamalwa? Kwa sababu Natembeya yupo chini.
Eugene Wamalwa, Moses Wetangula, Musalia Mudavadi, they have been there. But they have not been able kuunite Waluhya. Whether, you know, mimi ni supporter wa Eugene.
Really?
Yes, and he's my closest friend. But this one, I'll tell him in the face. Him, yeye, alishindwa. Kama angetumia wakati wake akiwa waziri kuunganisha Waluhya na afungue mlango Waluhya wakuje wamsurround, he would be very far, angekuwa na control. But right now anatembea peke yake.
Mheshimiwa, jambo la kushangaza, unanishangaza sana. Eugene Wamalwa ni kiongozi wa chama cha DAP Kenya.
Yes.
Kina George Natembeya hawa ni wapo chini yake.
Yes.
Mbona isiwe kwamba kwa sababu tunatafuta umoja. Umesema kwamba waje nyuma ya George Natembeya. Mbona isiwe nyuma ya Eugene Wamalwa kwa sababu wamekuwepo, alikuwepo
Sasa chukua Eugene aenda, sikiza, chukua Eugene Wamalwa aenda aitishe mkutano Busia leo, atangaze tu Eugene Wamalwa atakuwa Busia stage without mobilizing.
kiongozi wa chama. Yes.
Aende tu atangaze tu, aweke gari public address, Eugene Wamalwa atakuwa Busia stage kwa address watu. Alafu akimaliza kesho yake enda useme George Natembeya atakuwa Busia kwa address watu. Utaona watu watakimbia kusikiza nani. Na mimi nataka kuambia ukweli, utaona watu wanafuata Natembeya. Na unajua Natembeya ameprove.
As a leader, do you go for what is popular or what is right?
Yes. But something that is popular, it means it's right. Ukiona wananchi wengi wanakupenda wewe, it means kuna maadili fulani ndani mwako ambayo wanapenda. Watu hawawezi kukufuata tu, hawawezi. Hey, Ni kama mimi naona kuna lot of public demand kule Bumula Ward. Mara kuja usimame hii MCA, kuja usimame. Mimi nawaambia ngoja kwanza, that's not my decision.
Kuna marafiki wangu ambao waliniambia na bado hata jana walikuwa wananiambia kwamba aambia mheshimiwa akuje awanie kiti cha wakilishi wadi kule Bumula.
Yeah. Bumula. Yes, there is that public demand.
Yes.
Sasa kiongozi mzuri unaacha watu waone kile kiko ndani mwako. You don't force yourself. Usiwe kama vile naona viongozi wengine hapa huwa wanatumia sijui lugha gani, ati if you don't have what you love, love what you have.
What you have.
I don't know. Sasa kwani watu wamekosekana wakupendwa? Kuna watu wanapendwa na hao wakazi wa magharibi, lakini wewe umekatalia mbele. Hii issue ya viongozi forcing yourself mbele, forcing yourself on the people, hiyo ndio inafanya hatupati uongozi mzuri.
Itakuwaje kwa hawa viongozi ambao mimi nawaita kama wanachipuka, kina Edwin Sifuna, kina Caleb Amisi, hawa viongozi ambao wanakuja sasa, ambao pengine wakazi kutoka eneo la magharibi wanaona kwamba wanaweza kuwa viongozi wa kesho, viongozi ambao pengine wataweka jamii ya Mulembe mahali fulani, njia siku za usoni.
Huo ndio uongozi, huo ndio uongozi tunataka sasa, uongozi ambao wa vijana chipukizi.
Itakuwaje mheshimiwa, itakuwaje iwapo wale ambao wanawapiga vita ni wenzao kutoka eneo la magharibi?
Wacha nikwambie, na ukichunguza ndani sana, wale wanaopiga hawa viongozi chipukizi vita ni hawa wazee wenye na hesabu hawa, hawataki hawa wainuke, na hiyo ndio shida yenye sisi tuko nayo Uluyani. Wacha nikwambie, Ruto alikuwaje rais wa Kenya? Ruto wakati alikuwa katika system ya Moi, Moi ndiye aliwalea. Moi alilea vijana wengi akawakuza katika jamii ya Kalenjin, lakini wakati Moi alitoka Wakalenjin wakachukua Ruto kama de facto leader. Alikuwa kijana. Wakati walimchukua kama de facto leader wa Kalenjin, Ruto naye akatafuta vijana chipukizi, wakakaa wakamsurround. Wale vijana wako na maono, wakaanza kumuinua Ruto. Unaona, unlike sisi viongozi wetu huku, na nime mention several times, ukiangalia kiongozi kama speaker wetu wa National Assembly at Ford Kenya, yeye ni party leader wa Ford Kenya, alafu nafasi imepatikana ya kunominate mtu na anamnominate mzee Patrick Wangamati who is over 80 years. Ni maono gani mzee Patrick Wangamati alikuwa nayo na anaacha vijana chipukizi ambao wangemshikilia saa hii wakikuwa bunge wanaongea wakimprotect, eh? Vijana ambao wako na maono. Unaanza kunominate wazee katika kazi kubwa kubwa. Mtu kama Eugene Wamalwa wakati alikuwa waziri, wacha nikuambie wale watu walipea kazi, anaenda kuchukua mzee Noah Wekesa, Noah Mahalanyanga Wekesa. Yeye ndio sasa anatembea na yeye kama kijana chipukizi, anamsaidia kubeba maono.
Na kuna yule atauliza mbona hao viongozi wana hiyo tabia, mbona wanachukua wazee?
Ngoja, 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 ngoja nimalizie.
Yes.
Anachukua mzee Noah Mahalanyanga Wekesa, ameweka hapa. Yeye ndio anasikiza kabisa. Na mzee maono imeisha, anaota ndoto na alale usingizi. Anachukua mzee Musikari Kombo, surely amemweka hapa. Anachukua mzee Fred Gumo, ameweka hapa. Anachukua mzee Joash wa Mang'oli, ameweka hapa. Unaona wale watu wanasurround kijana yetu ambaye tunaona sasa yeye ndio kiongozi wa kesho, eh? Anachukua Akaranga anaweka hapa. You know, wale watu na hesabu hao wote ni miaka 70 kwenda juu. Alafu wewe unataka kuniambia ati mtu kama huyo aka anajiprepare kuwa rais kesho, and you are suppressing the young leaders who are coming up. My friend, forget.
Uone kwamba pengine wakati ambapo wanafanya hivyo, kwa sababu si yeye peke yake. Tulimwona rais wa nne Uhuru Kenyatta alimchagua Moody Awori, Ruto akampa nafasi seneta wa Siaya Oburu Odinga, Kuna sababu fulani.
Sikiza. Uhuru Kenyatta akimchagua mzee Moody Awori. Moody Awori ni Mkikuyu. Kwao atachagua vijana wale wanabeba maono ya kesho. Ukiangalia Uhuru alikuwa surrounded na young chaps, kina Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, huyu governor wa Murang'a anaitwa nini huyo, Irungu Kang'ata, na you know they were young men. Are you getting that? Who surrounded him na wakapiga hii group ya wazee. Akachukua kina Kabogo, kina nani, very a young generation, na ikasuppress hawa wazee wakatoka. Are you getting that? Hiyo generation inaisha, vitu zinaendanga na generations. Na wacha nikuambie, katika hii generation, that is why unaona mzee kama Wetangula is happy to lease Nzoia for 30 years na mwenyewe ako over 70 years. Hiyo lease ya 30 years ikiisha, where will be Moses Wetangula?
Maybe he will not be there.
Whether he will be there or not, atakuwa ni mtu hata ukimuuliza Nzoia was leased, anakuambia eh? Yaani hajui ni nini huko unamwambia. Unaona? So vitu zingine, that's why mimi kilio changu na ni kilio cha haki ni kwamba hawa wazee wa pave way kwa heshima, wasikatalie huko mpaka wakuwe embarrassed na wananchi. Unajua kuwa embarrassed ni kutolewa tu na unakuwa useless na unadharauliwa hivyo. Yeah.
Sasa kivyako itakuwaje sasa? Kwa sababu hawa viongozi wanapigwa vita, hawa ambao ni chipukizi, itakuwaje? Itakuwaje
Sasa hao hata wakipigwa vita na sisi tuko nao, wananchi wako nao, ground iko nao. Wacha hao waendelee kuwapiga na huko juu, but the ballot is just here 2027.
Lakini kuna baadhi yenu mnanunuliwa bwana.
Kununuliwa. Unaona hii generation ya saini ya kununuliwa hivi hivi kweli? Hii generation ya millennials na Gen Z, my friend, si kitu ya kununua.
Nataka tusikize kauli yake Mheshimiwa John Koe Waluke kuhusiana matamshi yake wakati ambapo serikali ama viongozi wa Kenya Kwanza walikuwa mjini Bungoma. Nataka tusikie matamshi yake kwa seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna. Wote wanatoka katika eneo la magharibi, wote wanatoka kaunti ya Bungoma, lakini siasa ya matusi tu, mheshimiwa. Wacha.
Basi huyu kijana lawyer huyu wenyu huyu, si mnamuona huyu anaelewa kazi yake, na muendelee kumuongezea miaka tena, tamu ingine ikifika mnamupea na ingine na ingine. Wangapi wanasema Kindiki? Nataka nikiita harambee muonyeshe Kindiki 2 terms. Harambee! Kindiki wapi? Kindiki wapi? Ruto wapi? Nataanza hivi. Iko senator ya Nairobi, na watu ya media mchukue hii. Senator wa Nairobi. Senator wa Nairobi anapinga broad based. Senator wa Nairobi anapinga Raila. Senator wa Nairobi anapinga President William Ruto. Hatujawahi kuona kitu kama hiyo. Hatujawahi kuona senator ambaye ako na tabia mbaya, ambaye ako na ujinga kama senator ya Nairobi. Na tunataka yeye akae huko Nairobi. Hatutaki alete hiyo mambo juzi walileta hapa kuvunja Bungoma hii. Wanaleta watu kina Natembeya kuharibu kaunti yetu. Wanaleta mheshimiwa yule alikuwa former deputy president Rigathi kuharibu nchi hii. Na sisi hatutaki watuchokoze. Lakini wakituchokoza sisi si wajinga, tutasimama na wao. Lakini watangazia mchezo wapeleke kule kwao. Huyu senator anapinga Raila na Raila ndiye alimpea hii kazi ya senate. Alisimama hapa alipata kura 20.
Sasa analetea sisi mambo ya huko ya hiyo ya wale watu, mambo ya Tawe, mambo ya Wamunyoro, ati analeta Bungoma, anatusi Wetangula, ati wale wanatusi Weta, wale wanatusi William Ruto. Na kuambia Sifuna kaa Nairobi, na yeye hata ruti kuwa senator tena, kwa vile huyo ndiye alimpea na imeishia hapo. Huwezi pinga baba yako yule alikuweka hapo, sawa sawa. Hawezi pinga baba yake, baba ndiye alimweka hapo, na hawezi tusi Ruto na sisi tunyamaze, mambo yake apeleke kule. Ya pili, hawa jamaa wameongoza nchi hii kwa miaka 35, jamii moja, na hakuna yule alisumbuliwa yoyote akasumbuliwa kama vile wanatusi na kusumbua William Ruto. Kwani hawa ni nani? Hiyo jamii ni gani? Ati mtu kama ni kabila ingine akichukua uongozi, mnafanya inji vile wanafanya, vile wameharibu inji yetu, vile wameleta maandamano, vile wameleta vifo. Hawa ndio wanaleta watoto wetu kukufa, na alafu wanakuja wanapiga mdomo wakisema serikali. Serikali kitu gani? Serikali haiwezi ua watu yake. Opposition ndiye imeua watu, ndiye imeua watoto. Na tunataka tunawapea onyo, na rais alitoa juzi, na tuna support hiyo ya William Ruto. Hakuna nafasi ya watu ambayo wanaleta vifo kwa youth. Vijana ndio sauti ya Kenya. Sawa sawa. Harambee! Nataka nione mkono ya Ruto tena. Harambee! Sisi vile William Ruto alisema juzi, sisi tuna support yeye kama Commander in Chief of the Defense Forces, kwamba nchi lazima itulie, na tunataka kushukuru hata Waziri Murkomen kwa kazi mzuri ambayo anafanya saa hii. Murkomen sasa ameshika kasi.
Naam, mtazamaji, huyo ni Mheshimiwa John Koyi Waluke, mbunge wa Sirisia, akizungumza hapo akiwa katika kaunti mji wa Bungoma siku ya Jumamosi, na ameonekana kumkashifu sana seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna. Anasema kwamba Edwin Sifuna usirudi hapa Bungoma. Anasema kwamba Edwin Sifuna anafanya nini? Anamkashifu, anakashifu ile serikali ya serikali jumuishi broad based, anamkashifu Raila Odinga, anamkashifu Rais William Ruto. Bwana Martin, matamshi yake mbunge John Koyi Waluke anamkashifu sana seneta wa Nairobi Edwin Sifuna.
Yeah.
Watu wanatoka katika kaunti ya Bungoma, ni mandugu hawa.
Mimi ningependa kumkashifu Waluke. Waluke, penye huko nisikize vizuri. Yaani the way una to expose, the way una expose ujinga yako is on a different level. We huwezi point your finger at Sifuna kwa sababu we huko unakula, ati kwa sababu yeye anapinga broad based government, eti anapinga Raila. Wewe umesikia Raila akilalamika ati Sifuna anampinga? Mbona, why are you crying more than the bereaved? Ningependa kuomba watu wa Sirisia this time round, tafadhali mtusaidie. Mnafanya tunakuwa embarrassed kila wakati tukiwa na viongozi wa aina ya Waluke everywhere. Imagine unasimama kwa platform unaanza kuongea upumbavu, ujinga kama yenye Waluke anaongea. Unaongea ni kama mtu hauna akili. Waluke, please jiheshimu. Zile vitu unafanya Bungoma hii, hata mtu hajawahi kanyaga nasari hawezi fanya. Juzi tumekuwa na viongozi wa opposition, kina Riggy G, kina Kalonzo, Eugene Wamalwa, kina Zakaria Baraza. Tunaenda Chwele mkutano peacefully. Tumemaliza mkutano hapa. Umeweka vijana wetu kwa mahindi, umebeba mawe kwa lori, umewawekea kwa mahindi huku na huku, anaanza kurusha mawe kwa barabara wakigonga magari za watu. Hiyo ni ujinga ya kiwango gani? Alafu unasimama unasema ati kina Natembeya wanakuja hapa kuharibu kaunti. Yaani wewe unasimama kutusi viongozi wa Waluhya.
At the expense, ati kwa sababu wamekashifu kiongozi mwingine. Jambo la pili, wewe unatuambia ati Wakikuyu wanapinga Ruto na hao walirule for 35 years. Kwani Wakalenjin wamerule kwa miaka ngapi?
Unajua, jambo la kushangaza ni kwamba Waluke alikuwa anazungumza kuhusiana na anasema kwamba jamii moja imeongoza kwa zaidi ya miaka 35. Jambo la kushangaza kwamba
Sasa mimi sijui hapo Waluhya nao wameongoza miaka ngapi?
Kithure Kindiki alikuwa hapa, lakini sikuona
Hawezi ongelea kwa sababu unajua Kithure Kindiki ni profesa, ni mtu amesoma, ako na akili. You cannot compare him with Waluke. Hawezi kuja kujibu hiyo upuzi ya Waluke. Waluke anaongea to please Kindiki na Ruto ili aende apewe handouts huko, akuja aseme ako na pesa, aanze kutunga watu laini. But hiyo ndio ujinga. Sisi tunaomba watu wetu watoke ndani, na watu kama hawa ndio wameenda kupembeleza timu. Atuende tu Bungoma, tutaambia watu wa Bungoma wakupatie kura na hiyo Kiswahili yake ya kushema hiyo. And he thinks he will come to dictate the people of Bungoma ati tunaenda hii route. Waluke, we don't respect you. By the way, tunashangaa watu wa Sirisia vile huwa wanakuelect. Some of us, yani tunashangaa tu. Na ningependa kuomba watu wa Sirisia, we have very bright people, very good leaders. Eh? Wale wameamuka chini, vijana chipukizi. Nimeona hata nani MCA Tony anataka, anapigwa mawe na Waluke. Na Nguruwe amejaribu kutaka, anapigwa mawe na Waluke. You know, this is the kind of mediocrity that we don't want. Eh? Kasembeli Nasiuma is there. He is a very competent leader. Ni mtu ako na akili, ako na masomo, na ukiangalia ako na qualities za leadership. Unaona? Mimi ningependa kuomba watu wa Sirisia, tafadhali give us one of those. Remove this embarrassment in front of the people of Bungoma. Huyu mtu anatakana tu aende jela.
Lakini jambo la kushangaza mheshimiwa ni kwamba ni kiongozi ambaye anakashifu kiongozi mwenzake na wanatumia lugha chafu sana. Alafu tena ni mandugu.
Wewe ni kama
Hao wataungana pamoja kweli?
Sasa that is why niko nakuambia hii uongozi yote hii iko mbele hii. Hii imekatalia mbele. Ati mtu akisimama kura to compete, let me tell you bro. Competition ya kura ni kama competition ya mpira ama mbio. Na mkicompete na mwenzako, wewe ukicompete na mwenzako kwa track mbio, unamtega aanguke ndio wewe ukuwe mshindi? Hapana, unajikaza kivyako.
Kweli.
Unaona? Ama mkicheza mpira na mwenzako unamgonga mangumi ndio wewe ukuwe mshindi? Unacheza tu free and fair game, you win, the referee will do what?
Yes.
Will make a decision. Viongozi wetu, yani ujinga yao, anafikiria yeye akiwa hapo ni yeye tu anatakana kuwe hapo mpaka azime akufe. Hapana, achia wananchi wa make decision. Ningependa kuomba watu wa Bungoma, watu wa Magharibi, tunapoangalia, tunapochagua viongozi, tafadhali tusichague viongozi kama Waluke, people who think backwards. Mtu akisimama akiongea, the only thing una expect kutoka kwa kinywa chake ni uvundo, ni maneno hata hutaki kusikiza.
Lakini mbona hawa viongozi wengine ambao pengine tutasema wapo juu yao kina Moses Masika Wetangula, mbona waonekana wakikashifu matamshi kama haya?
Si nimekuambia hiyo ndio their style of politics. Because wewe uliona Wetangula akikashifu ile kitendo ilifanyika pale Msese tukienda Chwele? Uliona akiamka akikashifu? Ama anasema anapiga kifua, "Hey, umefanya vizuri." You know, that's the kind of politics wamekuwa wanafanya. But now nataka kuambia hivi. We have generational change. Na imechange, mkatae mkubali. Yaani hii kitu imetoka alami kuongea hata Kibukusu. Yaani yamile khuba chuma lusala luno bakanisye basawa nono bamaina, please give way, stay at home, be advisors. Generation imechange, hata ukatalie huko. Once mtu unaanza kuitwa babu, acha nikuambie, it means umezeeka.
You exit the stage.
There is no day wewe utaendelea kuwa ndume tena katika hiyo boma, kwa sababu kuna vijana wamechipuka. Once ukiona tu kijana yako ameleta msichana kwa boma, kwa nyumba yake hapo, sijui wanafanya nini, wanatoka wakianza tu kukuja, once you see those signs, please jipange kugawa huyo kijana shamba akuwe na boma lake.
Usikatalie hiyo shamba, sasa sio yako.
Na huu mkutano ulikuwa ni kama umepangwa kwa sababu karibu kila mbunge ambaye alipata nafasi kuzungumza alikuwa anampigia debe sana Tim Wanyonyi kwa kinyang'anyiro cha ugavana mwaka 2027.
Sasa hiyo ndio shida Tim ako nayo. Unajua alichukua watu wamekataliwa na watu. Unaona? Wale watu wamekataliwa na watu ndio wanakuja kumuendorse. Na wewe ulisikiza hapa hata Posta Ground hapa tu. Kila mtu akiamka akisema Tim Wanyonyi anahekoliwa anakaa chini. Unaona? Reason being, these people have been rejected. Wa Kenya, wananchi wa Bungoma wamechoka na hii leadership. They have been there, but they have failed us. Wamekuwa huko, wameuza Nzoia, wameuza Pan Paper. Unaona? Na hakuna kitu wametusaidia nayo. Wako tu huko kwa sababu ya matumbo zao.
Lakini kulikuwa kumefurika sana.
My friend, kumefurika. Hao watu walikuwa wanabeba na mabasi wakileta hapa. Kumefurika nini? Hakukuwa. By the way, can you compare ile rally ilikuwa ya opposition na hii vitu nimeona hapa Posta Ground? Wewe ni mwanahabari. You can even play the clips. Look at the crowds that were here and the crowds we had at the stage, where all the roads were impassable. There was no even breathing space. Hata wakapanga goons kuja kudisrupt, magoons wakaingia hapo ndani. Nilikuwa nasikia wakisema sasa, hata kama tumepewa pesa kuja kudisrupt hii, unaanzia wapi? Unaona, yani umetuma mtu kuja kudisrupt, lakini anafika na kuuliza, ndio tumepewa pesa tumekula, lakini unaanzia wapi? Mpaka Waluke mwenyewe akakuwa pissed off, akasema hao watu ni wajinga sana, niliwapea pesa yangu hapo stage, lakini hawakufanya kitu. You know, that's the kind of thinking ya viongozi ambao tuko nao, ati anakuja na pesa kupea watu wa disrupt mkutano ya watu wengine ambao wako peaceful. That's nonsense. Na hii ndio vitu naona inaendelea Kenya saa hii, upumbavu, ujinga mtupu. And that is the kind of leadership Kenyans wamekataa. Saa hii unajua hata ni wonder, wacha nikwambie. No wonder unaona waziri wa elimu akianza kupunguza capitation ama atoe free primary education, watu wakose kusoma ili tukuwe na wajinga wengi, kwa sababu I think wanaona Wakenya wengi wamekuwa werevu sana, because kila mtu amesoma, hakuna mtu utamwambia vitu za ujinga akubali. Unaona? Wacha nikwambie, hawa Wakenya wamesoma. Hata ukipata tu pale yule manamba wa kupanga magari pale stage, usifikirie huyo mtu ni manamba, ni kukosa kazi amekosa.
Kweli.
Ile ya white collar. Huyo mtu amesoma, ameenda tu hapo kwa sababu amekosa. Usione mtu ni bodaboda anaendesha pikipiki. Usione mtu tu bodaboda anaendesha pikipiki. Huyu mtu ameacha degree yake kwa nyumba. He has, sio wajinga.
Sio wajinga.
Kwa hivyo sasa wakipata mtu mwenye anafikiria below the belt like Waluke, he thinks atakuja sasa kuambia kila mtu tutataka timu na watu wanafuata. Hiyo ni upumbavu, hakuna mtu atafuata. People will reason out.
Wanasema kwamba walikuwa wabunge 8.
Yes.
Wabunge 8. Hao wenyewe walikuwa wanazungumza, wanasema kwamba sisi tulitoka Nairobi, tuliketi kama wabunge 8, tukasikizana kwamba atakuwa mheshimiwa Tim Wanyonyi. Lakini ifikapo mwaka wa 2027, ukweli ni kwamba kila mbunge ataenda kujitafutia kura, sio?
Kwanza wenyewe wako na shida. Mtu kama Dan Wanyama sidhani kama atamake. Kwake kumeaka moto. So wamefikiria wakikuja na team maybe watafanya namna gani? Watakuwa salvaged. But now kukuja kwa team, mimi nilikuambia tu it's very simple. Ilikuwa mathematics. Timu alikuwa amesimama Nairobi. Na akasema, alikuwa kanisani akasema hapa Nairobi lazima nifike kwa debe. Tutapigana, hakuna mtu atanistop. Lakini wakati alikuwa summoned, akaitwa, akapewa pesa na Sakaja na state, wakaita Wetangula, wakakaa, wakasema huyu ndugu yako wewe msimamishe tu Bungoma. Wewe ukaona wabunge wote wa Ford Kenya na wa Kenya Kwanza wakakuja kufanya namna gani? Wakakuja kumuendorse. It was an order from above. Na wamepewa pesa. What do you expect? Na wakaambia Weta, whip all your MCAs waende wamuendorse. And that's exactly what they did. But thereafter, ma MCA unakutana nao na kuambia unajua nini? The truth of the matter, sisi tulienda kuchukua pesa. But huyu mtu tukiangalia ndani hakuna mahali anaenda.
Inasemekana kwamba Mheshimiwa Tim Wanyonyi alifanya mkutano na wawakilishi wa MCAs. Ni kweli?
Yeah, sio siku walikuwa na wabunge wote, walikuwa na wawakilishi wodi. Na wawakilishi wodi ukikaa na wengine watakwambia si tulienda kuchukua pesa. That's a fact. Na hiyo ndio uliona nikiwakashifu last time nikisema hiyo ni upumbavu. As a leader you don't go for handouts. Unabaki na msimamo wako. Ati mimi ni MCA, sasa naenda kuchukua handouts kwa mtu anataka ugavana so that I can stand to endorse him and I have more than enough problems in my ward. My friend, no.
Lakini wanasema kwamba Mheshimiwa Tim Wanyonyi ni mchapa kazi. Mbona
Amechapa wapi? Mbona amekuwa rejected?
hajapatikana na makosa ya ufisadi?
Mbona hajasimama Nairobi? Kama yeye ni mchapa kazi, mbona hajasimama kule kwenye huwa anachapa kazi? Mbona akuje mahali hajachapa kazi na anasema mimi ni mchapa kazi huko, sasa nimetoka huko nimekuja huko? Does it make sense, my friend? Si aenda achape kazi, aendeleze kuchapa kazi mahali anachapa hapo. Hey, as a governor, you cannot be rejected elsewhere na unakuja kufumba wengine macho unasema mimi ni mchapa kazi. Wacha nikwambie, familia ya Wetangula imetake watu wa Bungoma for a ride for a very long time. And now it's time to tell them that is not a, Bungoma is not a family property. Yaani Bungoma se kuli kumukunda kwa Dominico ni kwa kababa na beweta.
Ni familia ama ni viongozi ambao
Si za family, kwani speaker ni mtoto wa nani?
wana ushawishi mkubwa,
Speaker ni mtoto wa nani?
lakini viongozi.
Correct, but it's a family. Kwani watu wengine si viongozi? Ukiniangalia mimi nakaa aje? Am I not a leader? Wewe ukiona watu wakidemand kuja kuja usimame, ni nini hiyo? Wewe wacha vitu za team kujibeba na kununua watu because he has money. Unajua amekuwa anajipiga kifua ako na pesa. Niko nawaambia watu wa Bungoma, timu ako na pesa mingi. Alete hiyo pesa ila amepewa Nairobi, ila amenunuliwa. Ila alinunuliwa last time akaachia Igathe. Sasa hivi amenunuliwa ingine ameachia Sakaja. Hiyo pesa akileta, wacha sisi tukule tu kwa sababu amejipiga kifua ako na pesa. Na mtu akijipiga kifua ako na pesa, kwa nini watu wasikule? Nimeona all political brokers wa Bungoma wameishia huko. Endeni bwana, chukueni hiyo pesa, hata ingine mniletee mnigawie, lakini mimi siwezi enda huko.
Kuna baadhi ya viongozi hapa eneo la magharibi na nitawataja tu: George Natembeya, kina Boni Khalwale, Edwin Sifuna, wameonekana kukosoa sana, wamekuwa katika mstari wa mbele kukosoa serikali kuu chini ya Rais William Ruto.
Yeah.
Lakini jambo la kushangaza, wale ambao wanaonekana kuwapinga na kuwapiga vita ni viongozi kutoka eneo la magharibi.
Unajua mtu kama Boni Khalwale ako serikali ya Kenya Kwanza. Kwanza yeye ni senator wa UDA. Na Boni Khalwale is a kind of a leader. Acha nikwambie, ni a kind of a leader. Wakati tulikuwa watoto wadogo, umeiba mboga za mama na ndugu yako mdogo ama dada yako mdogo amekuona na unampatia kidogo, unamwambia usiambie mama akikuja. Alafu wakati mama anakuja tu kanakuja kanasimama hapo kanasema sasa vile tuliiba mboga ya mama, umesikia yako nikiambia mama kweli? Na mama ako hapo. Unaona? That's the kind of a leader Khalwale is. Khalwale will not persevere, will not tolerate some nonsense that oppresses his people. Yeye atakataa. Khalwale is not a sycophant. Hiyo nataka kuambia tu ukweli. Mimi nimekaa na Khalwale, ninamjua. Yeye hawezi vumilia. Ni kitu inamchoma tu. Inamchoma tu. That is the kind of leader. Sasa na mtu kama Sifuna pia ni mtu hawezi tolerate nonsense. Hatuko unafanya kitu ya kuoppress watu na Sifuna akupigia makofi. Edwin Sifuna. Edwin Sifuna is the character of Lawrence Sifuna. The late.
Mwelekezi wangu atakuwa ananichezea video na matamshi yake kuhusiana na matamshi yake Aaron Cheruiyot baada ya muda usio mrefu. Lakini matamshi yake Aaron Cheruiyot sio hata matamshi, yalikuwa matusi. Alitusi sana Edwin Sifuna.
Yeah, na unajua wakati anatusi Edwin Sifuna
Hapa yupo hapa
hapa Bungoma. Alafu Waluke amelipa, kuna wamama hapa wanaitwa Wanyalipopo. You know some women wako They have a very funny group and very funny name hapa, wanajiita Wanyalipopo.
Anaitwa nani?
You know these women wanatuaibisha sana. Wanatuaibisha. Ni wamama wanavuta bangi, wanafanya nini vitu mbaya. So imagine wanashangilia mtu akitusi ndugu yako. Ati yeah, wanapanua mdomo. Aki, I want to tell you the truth. Na mimi nawaoni hao wamama hao Wanyalipopo. Hata wananijua. Any day you cross my line, mimi tutaenda head on. Me, I don't fear you. Na nataka kuambia hivi. Kuna kitu nataka kuambia. Unajua kwetu kwa Kiluhya, unajua wamama walikuwa wanapiga vigelegele wanashangilia nani akitusi Sifuna, Cheruiyot. Lakini kwa Kiluhya wamama wetu walikuwa wanapiga vigelegele wakishangilia wazee wao wakirudi kutoka kwa vita kama wameshinda vita. Huwezi kushangilia adui wakati anapiga mzee wako ama vijana wenu. Eh? You cannot. This is an embarrassment. Na hawa siku hizi speaker amewachukua tu kila mahali anaenda, lazima atembee na hawa wanawake wapumbavu hawa.
Unasema kikundi cha kina mama?
Kuna kikundi ya wamama hapa town.
Wangapi?
It's just a few, wako sijui about 20 or yeah. Very stupid women. I can use that term. Wapumbavu kabisa. Na hiyo tabia wataiacha. Mimi naona tu hiyo tabia au wamama, sidhani kama
Huoni kwamba pengine siasa za mwaka 2027 pengine ni kama zitakuwa tofauti sana na hapo awali?
tutawatolerate. Aje? Aje? Tofauti wa nini sasa?
Kutakuwa na utofauti wote.
Of course,
Issue based politics.
of course, nataka
Sababu kuna mmoja nilikuwa nazungumza naye ananiambia kwamba mwaka 2027 mambo yatakuwa tofauti. Natumia ile lugha ya mtaa kwamba watu wamechanuka.
that is why nimekuwa nakuambia kuna generational change. Kuna generational change ni geuzi wa rika. Sahii kuna ile rika ya wale wazee wenye nilikuambia va maina and va chuma. I think their time is up. Va chuma who may survive are the last ones.
But you cannot ignore them.
We cannot ignore them, but this generational change, it's a wave, it's a force. And you cannot buy these boys. Wacha tu nikwambie. You cannot buy them. They will eat your money and they will just, in fact, they will just do what their mind has told them. This is a generation that I've never seen. Hata nikiwa
Kwa hivyo wale ambao wanasema kwamba vijana wanafadhiliwa, mara nyingi ni semi za uongo,
kufadhiliwa kufanya nini?
kwamba wakati wa maandamano wanalipwa kwenda kwenye barabara kufanya maandamano.
Wacha nikwambie, hawa vijana they are self-driven. They are self-driven. We niambie, maandamano kama ile ilikuwa ya Gen Z ya 25th, nani alifadhili vijana? Hii street was full Bungoma, mpaka hata mimi mwenyewe nikashangaa, nikashtuka, kwani nini na happen Bungoma? Hao watoto wamechoka tu.
Hata wewe ulitajwa kwamba ulifadhili, ulikuwa mmojawapo ambao walikuwa wanapanga maandamano mjini Bungoma.
Na nani? Nilipangia wapi?
Ulitajwa na pengine
Hata nikitajwa, unajua unakuwa na facts. Huwezi taja tu jina ya mtu. Huwezi taja tu jina ya mtu. Something funny, nilitoka Nairobi saa 7 ya usiku on 25th and I was tired, nilikuwa nimefanya kazi nimechoka. I had to hire a driver to drive me.
mbona ulikuja tu siku ya maandamano?
No, hata haikuwa maandamano. I was going to the farm. Mimi ni mkulima wa miwa. Yeah. Haikuwa tu maandamano. I was going to the farm. Na wakati nilifika hapa, I hired a driver to drive me. Because I could not drive, I was tired. So I came. Nikafika hapo Keringet 6. I paid the driver. I told him, you go back. I went to the house. I told my wife, let's go to the farm. I spent my whole day in the farm. Sikuwa na time ya maandamano mimi. By the way, I was almost caught up kwa maandamano hapa.
Ndio ilikuwa imeanza tu na mimi niko natoka. So nikaambia mama, hii maandamano inakaa si mzuri, let's go away. We went to the farm. I spent the whole day to the farm mpaka saa 1. But nikapata call ingine, I go back Nairobi, kuna kazi ilikuwa, I was supposed to be there in the morning. Mimi hiyo vitu ya maandamano I did not participate. And I know hata kama mtu alinitaja it was just malicious, kwa sababu mimi nawaambia ukweli hapa kwa TV na kwa radio. Me, I always tell them the truth and they will want to take advantage of anything. Actually hata mimi nilisikia nilitajwa, ilikuwa I was to be arrested, blah blah blah. So hiyo yote 1, 9, 10.
Tuna Mungu yuko.
Unajua kitu kama huja participate, hata ukituma mtu enda shika fulani, unajua anafikiria mara pili. Sasa anatafuta makosa gani atakushika nayo.
Kabla mwelekezi wangu hajatuletea matamshi yake ama hata kabla hajatupa matamshi yake ya Aaron Cheruiyot, nataka tuzungumzie kidogo kuhusiana na swala la Nzoia kidogo tu kwa muda mfupi.
Yeah. Cheruiyot. Cheruiyot.
Mheshimiwa, kuna madai kwamba kuna kile kituo cha mafunzo cha Nzoia maarufu kama Nzoia Training Center kimegeuzwa kuwa nyumba ya wanakoishi wafanyikazi 60 wa Kihindi ambao waliwasaba ama ambao wanaendelea kuwasili kutoka India, na wanasema kwamba ni juu ya 30 ambao tayari wanaishi kule, na wanasema kwamba wale ambao wafanyikazi wa kitambo wamefurushwa. Ni madai, sijui kama ni ya ukweli.
I think kulingana na mimi sijajua kama ni ukweli hayo madai, lakini kama ni ukweli, mimi ningependa kusema hivi. Wakati serikali ilianza mambo ya kuuza Nzoia, ni mimi nilienda kotini na koti ikanipea orders, ikastop Nzoia kuuzwa. For one year we were battling in court, kuanzia February last year up to February this year. Nzoia ingeuzwa February last year, but nilikuwa na reasons. Reason ya kwanza ilikuwa ni ya kwamba hatujaulizwa. Reason ya pili ilikuwa ni welfare ya wafanyakazi, hao wafanyakazi wataenda wapi? Reason ya tatu ikawa pesa ya wakulima. Nyinyi mkipeana hiki kiwanda, wakulima watalipa namna gani? Na nikasema wangekuja watuulize ili tukaweze kupeana maoni yetu, tuseme tunataka hili na hili na hili litimizwe, ndio sasa tuwapee uhuru wa kufanya nini, wa kulease ama kuuza kiwanda. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba kuna baadhi ya wafanyakazi ambao walipinga, waliside na serikali, kasema oh, acha kiwanda iuzwe, sisi tulipwe na tuendelee na kazi. Kuna baadhi ya wakulima sema wache kiwanda kiuzwe, wafanye namna gani? Watulipe. Na hawa waliokuwa baadhi yao hao walikuwa wanachochewa na hawa wanasiasa ambao walikuwa part of kuuza kiwanda. Unajua wakiita watu wawili watatu wawapee handouts, wawaambie nyinyi endeni mseme, watu wanaenda tu kusema. Lakini mimi nilikuwa nimeona mbele, kwa nimeona number one, wakulima hawatalipwa pesa zao. Number two, wafanyakazi watafutwa kazi. Number three, wafanyakazi hawatalipwa arrears yao. Na ni hao watu ndio tulikuwa tunatetea. Now, kwangu saizi hayo yakifanyika hivyo, ina confirm my fears wakati nilienda kotini kusimamisha. Na yale mambo yaliyofanya nikaenda kotini, Sasa saizi yanatimia, wameanza sasa kuyaona the reality. Kuna mtu mmoja huwa anasema, unajua mimi ni mfupi lakini huona mbali sana. Vitu zingine unaweza ona mbali na uanze ku advise kusave watu wako. By the way, hiyo ndio uongozi. Unaona hii kitu inakuja, lakini hawa watu wamefunikwa macho hawaone. Wacha nijaribu kuwafunua macho waone hii uovu ambayo inakuja. Now, saizi wakileta kama nasikia kuna Wahindi 30. Hao Wahindi 30 wame replace our experts. Wale walikuwa Nzoia ambayo ni Africans.
Hawa wanapoteza kazi.
Hao wamepoteza. Hao Wahindi 60 ambao wanakuja ni experts, wanakuja ku replace
Another 60.
another 60, which means like finance department, obviously hiyo itakuwa run na Wahindi. So those who have been working in senior positions for finance department, they have lost their jobs. Like factory, hiyo inakuja kuwa run na Wahindi. Most of our engineers for factory are going to lose those jobs. Unaona? Agriculture, utakuja unaona tu hata transport manager ni Muhindi. Kazi ambayo ilikuwa inafanywa na watu wetu.
Wakulima walikuwa wameanza kulipwa pesa. Sijui kama hii shughuli bado inaendelea kulingana na wewe.
Mimi sijaona mkulima amelipwa.
Kuna wakati walisema kwamba wacha wamalize kutengeneza mashine halafu wakulima wapate pesa.
But sio Muhindi analipa, sio Rai analipa wakulima, ni serikali.
Na
Rai yeye
hayo ndio yalikuwa maamuzi.
Eh?
Waliamua kwamba ni serikali, sio raia.
Rai yeye amenunua factory, yeye hajanunua madeni ya wakulima. Yeye amechukua miwa ya nucleus, unaona hata wameharvest inakuwa crushed huko West Kenya na Naitiri. Eh? Haikuwa crushed hapa.
Kuna taarifa ambayo tulicheza hapa wakati mmoja, ilikuwa kwamba wamalize kukarabati mashine alafu wakulima waweze kulipwa pesa zao. Sasa unanishangaza wakati ambapo unasema kwamba sio raia ambaye analipa, ni serikali.
Kwanza kuna wakati Governor Lusaka alisema kufikia mwezi wa 7 kama Nzoia haifanyi, then it means haitafanya, tuachane na hiyo vitu kabisa. Unajua tu mwezi wa 7 unaisha, Nzoia bado haifanyi. Sijui sasa tuachane nayo jinsi alivyosema ama namna gani, ama it was a political statement. Hiyo pia tutamuuliza apologize kwa watu wa Bungoma kwa kuwadanganya as a leader. That is why unaona wananchi wako very bitter na hii leadership yenye iko, because it's founded out of lies. Viongozi wetu wote ile kitu imejaa ndani ni uongo. Yaani mtu anakudanganya kama amekuangalia hivi kwa macho straight, anakuangalia hivi na anakudanganya, unaona? Na wewe ukimwangalia hivi umeona anakudanganya, lakini yeye hata hana aibu. Na hiyo ndio kitu iko kwa leaders wetu. Na ile kitu nawaambia viongozi nyinyi, mjue there is a generational change. Hao watu mnadanganya saa hii sio wale watu mlikuwa mnadanganya. This is a different generation. Wanawaonea kwa 18. Like sisi tuliwaona mko na interest ya kukula commission ya hii factory, kuuza mpate commission. Hamkuwa na interest ya maslahi ya wafanyakazi. Saa hii, where are you to defend the workers that are being laid off without their pay? Wako wapi? Wapi Speaker Moses Wetangula to defend the workers who are being laid off and they have not been paid their dues? Watoto wao wako nyumbani, ndio hiyo school fees mmekataa, serikali imekataa kulipa. Hao watu watasomesha namna gani watoto wao? Nauliza my friend Governor Lusaka, as you are advocating for the sale of Nzoia, hao wafanyakazi saa hizi wamefutwa, watakuja kwenu ama wataenda wapi na familia zao? Now that wanaleta Wahindi, you guys are quiet, are comfortable, mko kwa comfort zone, mmekula pesa yenu, mmerelax. Ah, hiyo bwana, whether you are my friend or not, no.
Haya, sisemi kitu kwa sababu ya hitilafu za kimtambo, mtazamaji, hatutapata sauti yake Aaron Cheruiyot.
Lakini nataka tumalize mazungumzo yetu, Mheshimiwa Martin Nyongesa. Which way? Kwa sababu kidogo tunaona haushabiki ujio wake mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi. Tumeona umekashifu sana viongozi, wanasema kwamba hawa viongozi ambao wamemleta mbunge huyu kidogo hawapendwi na wananchi, jinsi ambavyo uliweka kwamba kidogo wamekataliwa na wananchi. Kura za mwaka 2027, kura za ugavana, kura za wakilishi wadi, kura za wabunge, wananchi wafuate mkondo upi?
Mimi ningependa kuambia wananchi wa Bungoma hivi. Hii kura ya 2027, ile uongozi ambayo tuko nayo imetufail kutoka juu mpaka chini. Mimi ningependa kwanza uongozi ya county, MCAs wetu wote wametufail. Mimi naomba tukuwe na changes right from the MCAs. Wabunge wale wamefanya vizuri ni sawa, lakini majority ya wale wanaongea backward kama kina Waluke and the group wafagiliwe. Ukikuja kwa kiti kama cha ugavana, hicho ndio kiti kiko very sensitive. Mumeona Lusaka second term, what he has done, the legacy he has living, he is living in Bungoma. Actually, sijui, I don't know the kind of legacy, but yeye mwenyewe anaita legacy, inaitwa legacy regime, but hii regime yake, it has failed. Hii ya maziwa ya jioni, Lusaka has totally failed completely. Hii hatutadanganyana ya kwamba ameperform anything, hata akipiga kifua akifanya nini, you know, when you get people who praise you around you, unafikiria uko sawa, but some of us will not praise you, we will tell you the truth that this is wrong. Na ningependa kuambia Lusaka, you have failed, and because you have failed, watu wa Bungoma hawatakubali a second term governor tena. Hiyo ni ukweli because Yes.
Second term governor. Rolling out Wangamati. That's what you're telling us.
By the way, that is the truth. Na hiyo ndio watu wa Bungoma wanasema, hata sio mimi. Hayo ndio watu wa Bungoma wanasema.
Bishop is there.
Eh? Who?
Bishop.
Who is Bishop?
They call him Bishop.
Who is Bishop? Bishop ndio nani? Bishop Kadima ama wa kanisa gani?
Wanamuita Bishop Didmus Barasa.
Aha, sasa unaona already amefail. Unajiitaje bishop na huna kanisa? Bishop huyo mnaita bishop hiyo Didmus. Yeye ndiye Hao ndio walikuwa, hao ndio wamemess up Nzoia.
Wanamuita hivyo.
Ndio umeona wafanyakazi wanalia, wakulima wanalia, courtesy of Didmus. Akatumika, akapewa pesa kuja kuanza kununua wakulima, awaambie waseme factory uzwe. Juzi wakati Tim amekuja na akaungwa mkono na wabunge wa Ford Kenya, Didmus alisema nini? Nitakuja kusema nani aliuza Nzoia. Nitakuja kuambia sasa ukweli, which means he's not a honest leader. Already amejiweka nje. You know, already hiyo tu peke yake imemweka nje. The only person who is remaining here kwa governor is Zakaria Baraza, and I will boldly say this is a man who has a heart for Bungoma and who is ready to change Bungoma, who can fight for his people. Huyu Zakaria ni mtu anaweza pigania watu wake na ni mtu who is honest, mwenye anaweza kuambia kitu ikiwa wrong, anakuambia this is wrong. When something is right, atakuambia hapo iko sawa. Ukiwa mwizi atakuambia wewe ni mwizi. Eh? Hata ukatae, hata uliona juzi Lusaka akampeleka kotini. Hey, kwa sababu ya kumwambia ukweli. Sasa unajua watu wengine wakiambiwa ukweli wanasikia uchungu.
Lakini anasema kwamba alimpeleka kotini, Mheshimiwa Zakaria hana ushahidi wa kuonyesha kwamba Lusaka ni mfisadi. Hata akienda katika mtandao akisema kwamba yeyote yule ambaye pengine ana taarifa yoyote kuhusiana na ufisadi katika kaunti ya Bungoma nitamlipa.
Yeah, but of course Bungoma iko na ufisadi mingi. Si mimi nimekuambia? Ninajua, hata mimi najua iko ufisadi very serious, especially kwa roads department na finance department, rotten to the core. Hizo zimeoza, zinanuka. Whether ufunike ufanye namna gani. Unajua kuna msemo kwa Kibukusu unasema nokisa omulwale ne bawulira bilio. You know you will not be in power forever. Saa hii Waititu ako behind bars.
Nini? You know when you are in power you may not know. Lakini step out of that seat. Na usikue kwa hiyo uongozi ndio ujue. Hiyo tu ni ukweli. Step out ndio ujue.
Kwa hivyo kulingana na wewe, serikali ya Gavana Ken Lusaka kuna ufisadi mwingi sana.
Sana. Sana. Department yake ya finance and roads are rotten kwa hii county. Iko shida katika hii county, hata wafanyakazi wenyewe wanalia. Eh? Na juzi hata nilikuambia VTCs wajapata capitation. Zilifungwa kitambo. Sasa most of VTCs are not operating. Kwani pesa inaenda wapi? Na pesa inakuja.
Kuna mmoja alikuwa ananiambia kwamba VTCs are not operating because they don't have enough teachers.
Reason?
That.
Kwa nini wasikuwe na walimu? Na kutoka kitambo, how do they operate? Tuko na walimu wa board, but you see they cannot be paid because they have not received capitation. So they down their tools. Yeah. Kuna wale wako under the terms ya board of management. Na sasa kama hatuta equip shule za kiufundi. Sasa wacha tu sasa, actually umeleta topic mzuri. Unasema shule za kiufundi hazina walimu. Sisi tutasaidiaje vijana wetu kufanya kazi za mikono, kuwapea akili? Vitu kama mechanics. Ukikuja hapa Bungoma, if you want a good mechanic you'll find a Luo. Unaona? Ukitaka fundi mzuri unatafuta Mjaluo, a good carpenter Mjaluo. When shall we empower our people with the skills za kufanya hii kazi? When shall we equip them? Kama hatuwezi weka walimu kwa VTCs, kwa shule za ufundi kuwasaidia. Lack of priorities, or we say misplaced priorities. Unaona? Mtu anaona achukue pesa ya county waende wajenge, inaitwaje hii stage ya Kanduyi. Ukishajenga hiyo stage, unajua sisi hatuja lack stage ya kuweka magari hapa. Unaona? Hiyo stage ya Kanduyi is not a priority comparing to equipping VTCs. Ukiweka hapo you are empowered, you know priorities. Sio kwenda mahali unapata kickback. Unajua equipping those na kupeleka huko capitation na kuandika walimu, watu hawakuli commission. Lakini hii ukiangalia hata juzi wakilipa contractors wanachukua 80 million wanalipa contractor mmoja, while other local contractors are suffering. They have not been paid their small small projects of 3-4 millions. Are you getting that? So local contractors are suffering, but one contractor who is not a local amelipwa 80 million. Kwa sababu kwa hizo 80 million pengine atapea watu kickbacks ya 20-30 million.
Ndo hayo mtazamaji, dakika 10 hizo baada ya saa 4 za asubuhi. Muda wetu umekamilika. Nataka nikupe nafasi dakika moja tu uzungumze na mkazi wa kaunti ya Bungoma.
Mimi ningependa kuomba wakazi wa Bungoma tukaweze kufunguka macho. Saizi ni wakati wa mabadiliko, tusiachwe nyuma na hii wave of change, ndio sisi tupate matunda katika kaunti yetu ya Bungoma na magharibi kwa ujumla. Lazima tubadilishe uongozi ambao uko, tukaweze kuleta uongozi mpya ambao uko na new ideas na ambao utaleta mabadiliko na watu wetu watafurahia. Asante.
Haya, sisemi kitu mtazamaji, dakika 11 hizo baada ya saa 4 za asubuhi. Nasema asanti sana kujiunga nasi hapa kwenye Westv Staftahi kuanzia saa 1 asubuhi. Asante sana mgeni wangu mwanasiasa Martin Nyongesa kuja katika studio zetu za West TV. Nina imani kwamba tutazidi kuongea, tutawasiliana, tutapata nafasi nyingine, tutakuwa tunaendelea pia kuwafahamisha tu wakazi wa eneo la magharibi kuhusiana na masuala tofauti tofauti ya kisiasa. Asante sana mwelekezi wangu Kelvin Kibeta akiwa upande wa pili. Mimi nafahamika kama Felix Okubasu. Mtazamaji, nakutakia siku njema.